Halo, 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 mjambo marafiki zangu wote. Katika video clip hii nitakwenda kuzungumza kuhusiana na umakini katika mazingira ya malezi ya mtoto wako. Umakini katika mazingira ya malezi ya mtoto wako. Mtoto anapozaliwa hujikuta ameibuka katika mazingira, hujikuta ameibuka katika mazingira. Nitakwenda kueleza mazingira ya kwanza kabisa ambayo anajikuta ameibuka kwayo ni mazingira ya nyumbani. Hiyo moja, mazingira ya nyumbani, home environment, pale kwa wazazi wake, yani kwa baba na mama. Hayo mazingira ya kwanza. Ya pili, baada ya kukua kiasi, anaanza kujikuta anaingia kwenye mazingira ya ujirani ama majirani zako wewe mzazi. Sasa pale next door, mlango wa pili, mlango wa tatu, ama jirani, geti la pili, geti la tatu, anajikuta ameibuka pale. Mazingira ya tatu anayojikuta ameibuka pale baada ya pale ni kanisani ama sehemu ya ibada, sehemu ya ibada ama kanisani, anajikuta ameibukia pale. Yaani mazingira ya tatu. Mazingira ya nne, akiongezeka tena kidogo, anajikuta ameibuka katika mazingira ya shule ama sehemu ambayo anakuwa anakwenda kutafuta elimu ambao wewe unampeleka. Mazingira ya tano ambayo anajikuta tena yanamkabili ni mazingira ya safari, yani nje ya nyumbani kwako, nje ya majirani, nje ya kanisa, nje ya shule. Lakini ya tano ni mazingira ya nje kabisa ya safari, anakuwa anaanza naye kusafiri sasa, kama wewe unavyosafiri, labda anaweza akasafiri kwenda kwa ndugu zako, kuwasalimia na vitu kama hivyo. Lakini mazingira ya sita ni ambayo ya sayansi na teknolojia. Anajikuta sasa naye anaanza kuwa exposed kwenye teknolojia ama kwenye internet na mitandao ya kijamii. Baada ya kupata ufahamu na akili zaidi, anajikuta amekuwa exposed katika mazingira ya internet, teknolojia na vitu kama hivyo. Sasa nimesema umakini katika mazingira ya mtoto wako. Swali linakuja, je, wewe uko makini katika mazingira ya malezi ya mtoto wako? Hayo ndio yataja sita, maeneo sita ambayo nimeyataja, yaani nyumbani, jirani, kanisani, sehemu ya ibada, shuleni, anaposafiri, lakini pia katika mazingira mapya ya teknolojia. Wewe uko makini? Are you aware? Nini cha kufanya katika mazingira haya? Nini cha kufanya katika mazingira haya? Kwanza, kabla sijaendelea mbele, unapaswa ufahamu kwamba mazingira haya ya malezi ya mtoto wako ndiyo hujenga utu wa mtoto, ndiyo hujenga utu wa mtoto. Wataalamu wa saikolojia wanasema yanatengeneza personality, yanatengeneza personality ya mwanadamu. Haya mazingira yanayomkabili katika ukuaji wake, ambayo anayakuta anajiibuka, ameibuka. Ndio maana unakuta mtoto aliyelelewa Dar es Salaam tokea anazaliwa anatofautiana sana katika kitabia na mtoto pengine aliyezaliwa Moshi, na pengine anatofautiana pia na mtoto wa Moshi, anatofautiana na mtoto aliyezaliwa Zanzibar, anakuwa na maadili yake, na mtoto wa Zanzibar pia anakuja kutofautiana na mtoto pengine aliyezaliwa maeneo mengine tofauti na Zanzibar. Hii yote inatokana na kwamba kwa kadri mazingira yanavyotofautiana ndivyo tabia inabadilika, ndivyo personality ya mtoto wako pia inabadilika. Kwa hiyo je, wewe uko makini kiasi gani? Je, ungependa mtoto wako afanane na mazingira uliopo? Ndio maana nikasema umakini katika mazingira ya malezi ya mtoto wako. Mazingira mengine hayafai kabisa kwako wewe, kwa mtoto wako afanane nayo. Unaweza ukajikuta pale kwa jirani zako pale, Uswahili umekuwa mwingi sana, matusi yanatukanwa pale. Maana nikasema umakini katika malezi ya mtoto wako, anavyolelewa katika makuzi ya aina ya matusi, matukano, unamwacha anakwenda kule, basi elewa personality ya mtoto wako, utu wa mtoto wako unajengwa kwa matukano hayo, unajengwa kwa matusi hayo. Aha. Pia tunaweza nikasema pia kitu kingine kwamba ukiacha tu hiyo pia wewe umejipanga vipi ili kumwepusha mtoto wako na mazingira mabaya, mazingira ya hatari, mazingira yanaweza kuharibu utu wa mtoto wako, mazingira uharibu utu, uharibu personality ya mtoto wako. Umejipanga vipi kuweza kuhakikisha mazingira haya affect, hayaharibu? Tuangalie wakati huu unavyokwenda mbele na somo hili, tuangalie kitu kimoja. Pale nyumbani kwako mazingira yakoje? Na leo nafundisha nikiwa natembea. Mazingira je yakoje? Wewe na mke wako, wewe na ndugu zako, wewe na watoto wako, mnapanda nini pale nyumbani kwa mtoto? Unapanda nini? Unatoa nini kwa mtoto wako ili awe mtoto bora, awe mtoto mwema anapotoka nje ya nyumba yako? Sasa sawa. Sikiliza. Tunapoona mtoto hasalimii, tunapoona mtoto hapishi wakubwa kwenye gari, anapishi wakubwa sehemu nyingine yoyote, tunapoona mtoto hasaidii wazee, hasaidii watu maeneo mbalimbali, basi tunapata reflection kwamba katika familia pale ndani mambo hayako sawa. Kwa hivyo mtoto pia huanza kutengenezwa utu wake pale nyumbani. Mazingira ya kwanza kabisa tunasema mazingira ya kwanza kabisa, mazingira ya kwanza kabisa ya kutengeneza utu wa mtoto ni pale nyumbani, kwenye familia, nyumbani kwako pale pamekaeje? Leo tuna kilio cha watoto wengi sana, watoto wengi sana, watoto wengi sana hawasalimii, hawapishi wakubwa, hata akila sahani tu hawezi kuondoa pale alipo, kama akienda kutembelea nje ya pale nyumbani kwake hawezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Huo ndio utu wake, hiyo ndio personality yake, imeshatengenezwa na imetengenezwa na pale nyumbani kwake walishindwa kufanya hivyo, kumwambia bwana, unapomaliza kula toa vyombo, bwana salimia wakubwa, hebu pisha wakubwa kwenye viti. Mnakuta mmekusanyika kanisani, mmekusanyika labda kwenye mikutano, mtoto akikalia kiti, wazee kabisa wanateseka. Wazee watu wazima hawana nguvu, amekaa mtoto mdogo kabisa miaka 6, 7, 8, hajajengwa huyu kwenye personality, hajajengwa kwenye utu wa kistaarabu, utu wa heshima pale nyumbani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema katika video clip kwamba nyumbani ni msingi, ndio foundation ya utu kabla ya popote pale. Nyumbani ndio foundation. Usitegemee kwamba mtoto atafundishwa tabia shuleni. Sikiliza, walimu wao mazingira ya shuleni tunategemea mtoto akafundishwe maarifa ya kielimu, maarifa ya kilimo, akafundishwe hesabu, akafundishwe kuandika, akafundishwe jiografia, akafundishwe mambo kama hayo. Tabia inafundishwa nyumbani, behavior inafundishwa nyumbani, kuheshimu wakubwa kunafundishwa nyumbani. Kwa hiyo mazingira ya nyumbani yanafanywa nini? Mazingira ya nyumbani ni mazingira potential. Potential kazi yake kubwa nyumbani ni kufundisha tabia, behavior. Mazingira ya kanisani ni potential muhimu sana kwa kufundisha imani. Mtoto anakwenda kule kufundishwa imani. Sasa unakuta mzazi analaumu walimu wa kanisani, analaumu mchungaji, analaumu nini, mtoto wangu ana tabia mbaya. Hili kanisa halifai, alimfundishi mwanangu tabia njema. Mtoto wangu anakwenda kanisani lakini habadiliki. No. Sio kazi ya mchungaji kufundisha tabia, kufundisha behavior. Yes, ana part yake, maombi na ushauri, lakini wewe umefanya nini? Kule anakwenda kufundishwa imani, anakwenda kufundishwa neno la Mungu, anakwenda kufundishwa kumjua Mungu na mambo mengine kama hayo yanayofanana. Hayo ni mazingira ya kanisani. Wewe pati yako nyumbani umeifanya ya kutengeneza tabia, mtoto anakopi kutoka kwako. Okay, mitaani wewe una umakini gani na mwanao kuhusiana na mitaani? Unajua usalama wa mitaani anakotoka? Huko ni sehemu ya kuangalia sana. Mimi kama mwalimu Wa masomo ya watoto, I don't advise, sishauri kabisa kwamba mtoto aachiwe kuingia mitaani, sishauri kwa sababu ule msingi ulioweka unaweza ukaenda kwa vurugu, kwa sababu kule ndio kuna vishawishi, kule ndio kuna makundi, kuna magenge, kuna kuiga, hasa katika umri wa mabadiliko wa teenage, umri wa wanarika. Sishauri kabisa mtoto aachiwe kwenda huko. Yes, kama kuna wenzie, kuna michezo, kuna mpira, basi awe chini ya uangalizi mkali, chini ya uangalizi mkali sana, kwa sababu tunasema kwamba katika umri wa teenage wa makuzi, mtoto anakosa control ya maamuzi, anakosa control ya maamuzi, na maamuzi mengi anayoyafanya yanatokana na influence of others, influence of others, yani ushawishi wa watu wengine, na maamuzi mengine yanatokana na mabadiliko ya mwili yanamsukuma, si yeye. Kwa hiyo ni umri hatarishi sana kwa kumwachia kwenda kwenye mazingira ya nje. Mazingira ya nje, kama mwalimu wa watoto, I don't advise, sishauri mtoto aachiwe, lakini mtoto anatakiwa awe karibu sana na mzazi kuweza kujua kila kitu. Mfanye mtoto awe rafiki yako, mfanye mtoto awe rafiki yako aweze kukueleza kila kitu. Lakini mazingira ya shuleni ufanyeje? Mazingira ya shuleni tumekuwa tukitupia sana walimu lawama na vitu kama hivyo, lakini bado narudi, msingi nyumbani uliuweka, msingi nyumbani uliuweka, ili mwalimu kule yeye kazi yake akaweke tu maarifa ya kiakademia, academics akaweke. Kwa hivyo nini ufanye kwenye mazingira ya shuleni kama mzazi ambaye hufiki shule? Unachotakiwa kufanya ni kufanya follow up kwa walimu. Tengeneza urafiki na walimu. Tengeneza urafiki na walimu. Hiyo ndio task yako kubwa sana. Jua mtoto wako anakuwa na walimu gani. Mwingine hajui hata walimu wanaomfundisha mtoto wake, hajui hata mwalimu wa darasa, hajui mwalimu wa darasa wa mtoto wake, lakini anategemea matokeo mazuri kwa mtoto wake. You don't expect positive results kutoka kwa mtoto wako kama huwezi kufanya follow up. Nini cha kufanya kwa mazingira ya shuleni? Nimesema cha kufanya ni kufanya follow up kwa walimu, kufanya follow up kwa masomo, lakini pia usitengeneze uadui na walimu. Mwalimu anamwadhibu mtoto wako, unamkasirikia, unasema mwalimu gani amekuadhibu mwanangu, huyo mwalimu nitamshughulikia. Unakwenda unafoka, unapiga makelele, hiyo haitakusaidia. Utampoteza mwanako na kitaaluma atapotea. Jenga urafiki na walimu na usimuentertain mtoto kusemea walimu, kusema na kuwasimanga, itakuharibu, itamharibu mtoto wako na hata kuwa, kwa sababu kitaalam mtoto hujitengenezea mazingira ya kujilinda shuleni, ili hata kama amebofoa masomo yanamshinda, basi anajilinda kwa kusema mwalimu huyu mbaya, mwalimu ananifokea. Make follow up. Hiyo ndio jukumu lako. Sasa tunakuja kwenye sehemu nyingine ya sita. Mazingira ya sita ni mazingira ya kiteknolojia. Hapa ndugu wazazi wenzangu, ndipo kwenye mbinde, ndipo kwenye mbinde, ndipo kwenye hatari kubwa, kwa sababu ulimwengu upo sasa hivi uko mikononi mwa watoto, kwenye simu zao, huko kwenye laptop ambazo tunawanunulia wanakwenda nazo shule. Kipindi hicho mimi nalelewa, kipindi hicho mimi natunzwa, hakukuwa na vitu kama hivi, na hata simu yenyewe nimeanza kuishika baada ya kuingia chuo. You can imagine chuo. Leo watoto sio chuo tu, wanaanza kushika wakiwa shule za msingi, na wengine hata kabla hawajaingia shule za msingi tayari wameanza kushika simu, wameanza kuchezea, na masimu ya siku hizi yana kila takataka, yana kila takataka. Sasa je, swali, mazingira ya kiteknolojia, mazingira haya yaliyoendelea kiasi hichi, una control kiasi gani? Mimi kama mwalimu wa watoto naye nafundisha malezi ya watoto, sishauri mtoto apewe simu, kwa sababu huko sio kupenda, huko ni kumuua. Wanasema kwamba you are creating a monster. Unatengeneza dudu unatengeneza jini unavyomfeed, kwa sababu kwenye simu yako hata kama utazuia zile picha na nini, zitatokea tu, zitafumuka tu. Na watoto siku hizi they are so clever, wazuri sana. Ukifunga huku wanafungua huku. Huko sio kumpenda, ni ku raise dubwana. Unakuza dubwana la kutisha unapoanza kumpatia mtoto wako simu. Mbona sisi tulikuwa bila simu? Mbona tulikuwa mpaka tunakuwa watu wazima ndio tumepata simu? Tulipungukiwa nini?
Shule tulisoma, tulifaulu. Mwingine anasema hii ni kwa ajili ya mawasiliano yangu mimi na mtoto. Hapana. Kipindi sisi tunalelewa, tulikuwa tukiwasiliana na wazazi wetu bila hizo simu. Wazazi wetu walikuwa wakisafiri, wakati mwingine wakienda mbali, wakienda mbali mbali sana sana sana, wanakwenda mbali. Lakini kitu gani wanachokitengeneza wao? Wanatengeneza mawasiliano na watu wakubwa waliotuzidi. Kwa mfano mimi mzazi wangu alikuwa ni mtu wa huduma sana. Kwa hiyo alikuwa akichukua simu ya kanisani ya mchungaji, basi hata akikaa mwezi mzima, miezi miwili katika safari zake za kihuduma, anawasiliana sisi kupitia mchungaji. Pale kanisani tunakwenda tunapokea simu, anatuambia mnaendeleaje, kuna hiki na hiki, tunaweza kusema. Lakini leo kwa sababu tunaonekana tuna upendo sana na watoto wetu, basi tunawanunulia simu. Lakini I'm telling you, utanikumbuka. Simu ni jambo baya, simu ni jambo zito kwa watoto, linaua watoto. Wanaona picha chafu, wanaona picha mbaya, wanaona vitu vibaya. Na nikwambie tu, picha moja mbaya chafu, kwa mfano picha ya ngono moja tu kwa mtoto huwa inakaa zaidi ya miaka 4 5 kichwani. Picha aliyoiona leo inaweza kukaa miaka 5 6 kichwani kabla ya kufutika. Kwa hiyo unaweza sasa kama akiona 20, basi unaweza kujua ni kwa muda wa miaka mingapi mwanao atakaa na picha chafu, atakaa na picha mbaya. Kwa hiyo unafaa uangalie sana, unafaa uwe makini sana, unafaa uwe makini sana na mazingira haya. Sikushauri kabisa ufanye manunuzi ya vifaa vya intaneti, masuala ya simu na kadhalika. Huko sio kumpenda mtoto, ni kumwangamiza. Tafuta njia mbadala za kuwasiliana na mtoto. Ndio maana hata katika shule za serikali wanapinga, wanakataza, ingawa watoto wengi wanayo sasa, watoto wa sekondari wanazo hivyo vitu, lakini ni vitu vibaya. Na nikukumbushe tu, teknolojia zingine zimetengenezwa katika mifumo ya kuharibu watoto wa Kiafrika, kuharibu watoto wa Kiafrika. Mtoto anaacha kufuatilia masomo, anaanza kusimu, anaanza nini, basi anaharibikiwa. Kuwa makini. Haya ni mazingira mapya, ni mazingira ya kiteknolojia, ni mazingira hatari kuliko mazingira yote ambayo nimeeleza hapo mwanzo, ya nyumbani, mtaani, kanisani, sehemu za ibada na shuleni, kwa sababu mazingira yako karibu sana na mtoto na anayo mkononi mwake. Usimpe mazingira hatarishi mwanao mkononi mwake kwa kumnunulia simu. Simu ni panga. Mitandao ya kijamii ni panga. Unamnunulia panga la kujichinja mwenyewe ama sumu ya kunywa. Wazazi wengine wanasema sasa watoto siku hizi wananunua, tunawanunulia simu kwa sababu waweze kusoma. Walimu wamesema kwenye internet kuna masomo wanasoma. Si kweli, si kweli, kwa sababu library zipo, library zipo, na sisi tulisoma kwa kupitia library mpaka chuo kikuu tunasoma kwa kupitia library na tunafaulu. Na in fact wataalamu wa masuala ya internet wanasema data zingine, taarifa zingine za vitabu zilizopo katika internet ambazo vijana wana search si makini, kwa sababu internet inatoa uhuru wa watu kupakia, kuupload vitu mbalimbali. Hata mimi leo naweza nika-upload vitu, na watu wengine wanao upload si wataalamu katika zile fani ambazo wanaziandikia masomo ya akademia. Lakini library kuna vitabu ambavyo vimepitishwa, watu wamefanya tafiti, wakachimba, wakajifungia, wakafanya research, wakaandika vitabu, vinawekwa library. Yes, kuna vitabu library ambavyo, kuna vitabu vya internet ambavyo viko certified, lakini sio naweza nikasema sio ticket ya kumnunulia mtoto wako simu. Bado library zipo, shule za serikali zina library, shule za private ambazo mwanao anakwenda kusoma zina library, na shule za private ndio zaidi, kwa sababu unalipia ada nyingi sana. Kule wanaweka vitabu mbalimbali kuliko shule za umma pengine, lakini sina uhakika na hilo kwa sababu najua serikali yetu inanunua vitabu vingi sana hapa Tanzania kwa ajili ya watoto. Kwa sidhani kama watoto wanahitaji internet kwa ajili ya kujisomea, eti kwa ajili ya kutafuta vitabu vya internet na mambo kama hayo, lakini ni mbinu chafu za nchi zilizoendelea, lakini pia ni mbinu chafu za shetani kuweza kuwakamata watoto wetu kifikra na kuwajaza makorokoro ya kwenye internet. Mimi binafsi sina excuse yoyote ya Kwa mtoto kutumia internet, kama ikiwa ni masomo, kama ikiwa nini na vitu kama hivyo. Internet inatumika na mtoto pengine kwa ulinzi maalum, lakini internet ni silaha kali sana ya shetani kuangamiza watoto wetu. I'm telling you my friend, somo hili lifanyie kazi. Mazingira. Je, uko makini na mazingira yako ya kulelea mtoto wako nyumbani, kanisani? Hata kanisani usibweteke. What you need to do, mtoto wako anapokuwa kanisani mfuatilie. Wengine wanakwenda kanisani wanapotea kanisani, kwa sababu kanisani wanaingia watu wote. Kanisa linaruhusu watu wote. Mimi mzazi wangu alikuwa ananiambia unakwenda kanisani, lakini nifuate mimi ninachokifanya, sio mtu yoyote. Fuata mimi ninachokifanya, mimi ndio role model wako. Wengine wanakuja kanisani kupotosha watu, kuangamiza watoto na wanaharibikiwa na watoto wengine, wanaiga watoto wengine walioharibika wanaokuja kanisani. Kwa kunatokea uharibifu katika mazingira yote. Nikisum up somo langu, kuwa makini. Mazingira yote niliyoyataja, kuwa makini nayo na ujue unatakiwa ufanye nini, what you are supposed to do. Mzazi katika mazingira yote analo jambo la kufanya. Nikutakie wakati mzuri. Naona jioni imeingia, najua linazama, na mimi wacha nirejee nyumbani kwangu nikaone watoto wangu katika mazingira ya nyumbani leo wameshindaje, wanaendeleaje, ili tuweze kuwalea watoto katika Bwana. Neno la Mungu linasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Nikutakie malezi mema watoto wako. Kuwa makini sana, kuwa makini sana na mazingira niliyoyataja. Nikisum up, nimetaja mazingira ya nyumbani, mazingira ya majirani, mazingira ya shuleni, mazingira ya nyumba za ibada, kanisani, whatever, mazingira ya mapya ya internet. God bless you.